Saa 2:30 asubuhi eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a. Hapa hakukukalika. Wafuasi wa naibu rais William Ruto wakikabiliana na wale wanaokisiwa kuwa wafuasi wa kundi la Kieleweke eneo la Murang'a. Saa 3 kamili maafisa wa polisi wanawasili, hali ikawa si hali tena. Vitoa machozi vikaanza kulipuliwa angani. Wafuasi wa naibu rais waliokuwa wamekusanyika eneo la Kenol nje ya kanisa la AIPCA nao pia wakitawanywa mara moja. Hapa ikawa mguu ni ponye. Dakika 15 baada ya saa 4, msafara wa naibu rais William Ruto ulikuwa tayari umekaribia eneo la Kenol. Maafisa wa polisi wakipiga hatua zaidi na kuwataka waumini wa kanisa la AIPCA kutawanyika, lakini maji yalizidi unga hapa. Mtu mmoja akithibitishwa kufariki papo hapo na wa pili akafa akipokea matibabu hospitalini. Saa 5:15 msafara wa naibu rais William Ruto unafika hapa chini ya wingu la vitoa machozi. Ruto akikemea matukio hayo na kutaja kama ya aibu.
Kama wewe ni kiongozi na wewe unataka kufanya fujo, tafuta bibi yako, tafuta bwana yako, tafuta mtoto wako, peleka kwa fujo. Wachana na mahasla hawa. Mahasla hawa wanajitafutia.
Walete watoto wao ndio wapigane hapa. Siku ingine wajue Murang'a pia ni yetu mahasra.
County Commissioner akaniambia wamepewa ilani na wamepewa direction ati ya kwamba hasla asikuwa anakuja Murang'a.
Viongozi walioandamana na naibu rais wakinyooshea kidole cha lawama maafisa wa usalama na mahasimu wao wa kisiasa wa kaunti ya Murang'a.
Na Hustler Nation hatubanduki, haturudi nyuma. We are not cooling down, we are getting more hotter.
The biggest promise we have broken is today, ya kwamba kumekuwa na umwagikaji wa damu kwa sababu ya watu mwelekeo wao wa kisiasa.
Hii ni vita ya matajiri baina ya maskini na matajiri.
Kikosi cha naibu rais William Ruto sasa kinasema kipo tayari kwa kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022 na kuwataka wapinzani wake wote kuwa ngangari na kuwa mchezo huo hautakuwa rahisi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a.